Inaonekana usajili kuendelea na usajili katika klabu yenu na vilabu vingine pia vikiboresha katika timu zao. Imeonekana kumchukua nani mtu kama anaitwa nani mchezaji mpya ambaye mmenitambulisha juzi kutokea Newcastle. West Ham, Newcastle.
Anaitwa Gael Bigirimana, you know what I'm saying?
Big Bana.
Big man.
Big Bana, unazungumzaje usajili?
Yes, when I'm talking about a big man, you know, big man is a quality player. Is from alikuwa alichezea pale Newcastle United ya Uingereza. Oh, ukimwangalia yule Mikel Arteta yule ambaye ndio kocha wa Arsenal. Oh, walishacheza pamoja. Wakawa wanacheza katika ligi ile ya Uingereza kipindi kile na aliperform vizuri. Yani unaposemea ligi ya Uingereza pale kulikuwa na club Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yule wa kipindi kile Manchester ile, sio Cristiano Ronaldo huyu wa sasa hivi aliyorudi pale Man U sasa hivi. Cristiano Ronaldo OG original, Wayne Rooney, wakina Robin van Persie Shaka kina. Basi ninapomzungumzia Bigirimana ni mcheza, yani unapotajua Bigirimana inabidi uihamishe hiyo akili yako hiyo isiwaze mambo ya wachezaji wa hapa ndani hapa, kiwango cha hapa ndani, yani uchukulie ile, yani moja kwa moja unatua pale Uingereza pale ligi kuu ile, uangalie quality ya wachezaji wale, ili wale washawishike kumchukua mchezaji wa Kiafrika kwenda Uingereza, ujue ni mchezaji haswa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi tuseme ya kwamba sisi ndio waga watu wa kuandika rekodi, na tumeandika rekodi na tutaendelea kuandika rekodi. Tumeandika rekodi ya kumtoa mchezaji anayecheza ligi ya Uingereza, ligi ya Uingereza, England Premier League, from England Premier League to here the NBC Tanzania now. Kiingereza hicho japo kilikuja na boti. Kishangilia Yanga tu na haina haja kwenda sijui eti kila siku na madaftari unaenda kusijui kozi ya nini. Shangilia Yanga tu, Kiingereza kinakuja chenyewe. Kwa hiyo mimi nikwambie Yanga, viongozi wa Yanga, wawekezaji wa Yanga, mabosi wa Yanga wana karama, wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu, wamepewa jicho la kuona mchezaji mzuri na kumsajili ndani ya klabu ya Yanga. Na ndio maana hata hawa wenzetu hawa Simbris, hawa Makolo, unajua hawa Simbris nyoga mnachukulia kwamba Simbris hawa Makolo labda eti ni maadui zetu sio nini. Mpira sio wadui, mpira sio wasama. Yaani hawa Makolo, kwanza sisi Yanga tunawapenda sana Makolo. Wale Makolo jinsi tunavyowapenda Makolo, tukachukua zile sura zao zote, alafu tukaziweka kwenye nguo zetu humu. Unaona tulivyoziweka sura zao hizi. Kwa hiyo sura zao tulivyoziweka kwenye nguo zetu hizi, wanakuwa wao sasa kwa kuwa wao sisi fumbo tumewafumba wao, wameshindwa kulingamua. Unaambiwa ukipita wanakuita vibwengo, sijui nini vibwengo. Sio kumbe wanashindwa kuelewa kwamba wakituita vibwengo hivi, vibwengo ni wao. Huu ni upendo wetu kwao. Tukawapenda kweli, tukawachukua sura zao, tukaziweka kwenye nguo zetu. Kwa hiyo na ndio maana kipindi kile tulikuwa viongozi wetu wakiona wachezaji wazuri, yule Meddie Kagere ilikuwa aje kucheza Yanga, akaenda Simba. Larry Bwalya alikuwa aje kucheza Yanga, akaenda Simba. Na walikuwa wanachukua kipindi kile kwa sababu walikuwa unajua tena mambo ya uchapishaji, you know, chapishaji, mambo ya uchapisho, mambo ya chapli, you know, mambo ya janja janja. Basi. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wao, sisi tukitaja wana yule nani wanamuita rais sijui wa heshima. Kachaguliwa na nani? Wala sisi tuliambiwa tu rais wa heshima. Lakini angalia rais wetu, angalia wajumbe wetu jinsi walivyopatikana. Rais watu akapendekezwa, watu zikatolewa fomu, wakachukua fomu ili waweze kugombea. Walipochukua fomu, wengine wakasema lakini mbona huyu Engineer Hersi Said mbona katosheleza? Tulikuwa naye kipindi cha wacha ituue na kwenye mateso, sasa basi wacha tuenjoy, tupo naye. Na ukiangalia kipindi cha wacha ituue, kweli akajitosa tosa jamani. Ukiona GSM, you know, GSM fantastic, you know what I'm saying? Wakawasema sisi bwana, sisi ni Yanga. Yaani wale kwamba walikuja kwa Yanga Kwa mapenzi, kwa mahaba mazito. Ile mahaba mazito wakasema bana, kweli sisi ni Yanga, ijapo mko vibaya, sisi ni Yanga. Lakini wangekuwa wapo kwa ajili ya tamaa tamaa tu. Kipindi kile Simbris aka Nyau aka Makolo walivyokuwa wako on fire hivi, wangesema tu bwana, nasi tunaomba tuingie hisa huku kwa sababu wangekuwa wanaenda tu kwa upepo, sijui waone na wao. Wakasema hamna, sisi mahaba yetu tuko kwenye Yanga, na kweli wakaingia kwenye Yanga. Tumechechemea chechemea nao mguu mmoja mguu mmoja mguu mmoja, mwisho wa siku tumesimama yote miguu miwili, kwa nguvu zao, kwa mchango wao, kwa bila kusimuliwa, kwa macho yetu tunaona, kwa akili zetu tunafikiri, ubongo wetu unang'amua, na kweli tumeng'amua, tumeona hivi kweli. Wewe Engineer Hersi, nani wa kumpinga asichukue fomu, asiongoze Young Africans? Hatimaye watawala waliochukua fomu wakasema, bwana huyu kajitosheleza, mwacheni apite. Na kweli akapita. Tukaenda kwenye uchaguzi mwingine wajumbe unaingia pale unapiga kakula kako. Tulipopiga kakula wakapatikana wajumbe wetu watano, Alex Ngai na wengine kibao kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanaenda hivi, tunakwenda kwa mipangilio.
Pia anaonekana kwamba Bigirimana kiwango chake ni kidogo sana, kwa sababu klabu aliyoichezea ambayo ya Uingereza alipata na hakuwa na nafasi katika hiyo klabu, na ingia kutolewa kwa mkopo, akarudi bila kucheza hata game hata moja, akatolewa tena akarudi na kuonekana na kiwango chochote. Pia alipomtoa tena ndo akamuuza moja kwa moja, na sasa hivi mlivyomchukua nyinyi ameonekana hana timu. Hilo swala nilizungumziaje?
Ongea mengi, lakini uliposema tu wakamuuza kumbe wakamuuza, ina maana ana thamani, ana thamani, yani thamani yake bado ipo. Ingekuwa kwamba hawamtaki, wangeusubiri tu mkataba ukaisha, wakambwagilia mbali, lakini walimuuza, walimtoa kwa pesa, walimtoa kwa fedha, minoti, you know what I'm saying? Basi mimi nikwambie Bigirimana, sisi tuna imani naye kama tulivyokuwa na imani kwa Fiston Kalala Mayele, mzee Fiston Kalala Mayele wakati anakuja Young Africans, labda nikumenye kidogo kutoka kwenye ganda kidogo. Fiston Kalala Mayele wakati anakuja Yanga alikuwa amekaa takribani miezi kadhaa bila kucheza, lakini alipokuja kwenye Young Africans, you know what I'm saying, alichokionyesha tofauti na uchezaji mpaka akawa maarufu, yani kawa maarufu nchi hii, kawa maarufu. Hata kama ukikumbuka kuna kauli ilitoka na mheshimiwa mbunge kule bungeni, alisema Kalala Mayele amekuwa maarufu kuliko hata wajumbe wa vyama fulani fulani. Kwa hiyo mimi nikwambie Fiston Kalala Mayele alichokionyesha, imani ile bado tuko nayo kwa Bigirimana. Sasa Bigirimana katoka Uingereza. Hivyo wewe kiwango cha kufikiriwa kweli mpaka mtu kaitwa Uingereza. Unajua yani msanii wa Singeli Sholo Mwamba alisema kwamba baada ya Mungu ni mzungu. Sasa mimi nibishe mimi nani? Wamemuona Bigirimana, mimi nimemleta kwangu. Mimi nani? Bigirimana tuna imani naye na atafanya makubwa makubwa katika ligi hii ya ndani na nje. Tumedhamiria kufanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Can't believe your eyes, I'm telling from my heart. Sisi ndio Yanga, tunakwenda kufanya makubwa, na sisi ndio klabu ya kwanza kuanzishwa hapa nchini Tanzania, na tunaendelea kuwa wa kwanza kwa kila kitu. Tutaleta kombe la Afrika hapa kutokana na usajili tuliosajili, timu yetu, wale viongozi wetu, wawekezaji wetu. Engineer Hersi, we believe you, tuko pamoja na wewe we are together, you know. Tuna imani msimu ujao Simba sijui kama wataingiza timu uwanjani. Kipindi kile walikuwa wanatukimbia kimbia, mara wanaleta habari za sijui ni nini, mechi inapangwa saa 11, mara wanamenya mbio, sijui wanasema saa 1. Sasa msimu huu hamtuwezi kwa pesa, hamtuwezi kwa wachezaji, hamtuwezi hata kwa majina mazuri ya wachezaji. You know what I'm saying? Majina ya Yanga ni wewe ukiambiwa utaje miongoni mwa majina ya binadamu duniani, wewe unaambiwa haya Hamisi na mwalimu, naomba tutajie majina ya binadamu duniani. Anasimama mwalimu Yannick Bangala Litombo. Kofi. Fiston Kalala Mayele. Pa, pa, pa. Dickson Job. Pa, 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 pa. Linasimama sasa huko mwalimu Onyango. Watu wanajiuliza, wewe umeongea kilugha gani? Humu watu hatuzungumzi kilugha, tunazungumza Kiswahili. Umetaje? Hebu nani? Sema Kagere. Nini? Boko. Yeah. Kapombe. Hii majina hata yenyewe haijakizi hata viwango vya TBS. Eh?
Okay. Pia kuna usajili ambao umetambulishwa usiku wa jana kuamkia leo kwa mchezaji wa kimataifa kutokea Kongo na ni nafasi ya beki namba 3. Pale pia kuna wachezaji watatu ambao wanaomudu kucheza ile nafasi, tukizungumzia Kibwana Shomari, tunazungumzia Faridi Musa, pia kuna Bryson Rafael, pia kuna nani Yasini Mustafa. Je, wale watu hamna imani nao wale watu watatu au wanne waliokuwa kule upande mpaka kwenda kumchukua Mkongomani au ni vipi?
Unajua Yanga ndio maana tukakwambia sisi tunaishi, yani tulipo akili zetu zilipo sasa hivi. Yaani ukikompea na watu wa Simba, au ukikompea na watu Makolo, ukikompea na Mikia, ukikompea na Simris. Yaani sisi tuko mbali sana. Wenzetu zilizoendelea. Ligi za wenzetu zilizoendelea. Namba moja unakuta ina wachezaji zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Sisi Yanga kina nani? Namba moja ile unaikuta na watu wawili, watatu, wanne. Yaani wanapeana changamoto. Na kweli ukiangalia anaingia chuma, aliye benchi naye chuma. Toka chuma ya chuma. Kwa hiyo sisi ina maana sisi akili zetu kumbe ziko Ulaya, kiulaya, yani zinaishi kiulaya Ulaya. Kwa hiyo ndio maana tukaona namba moja isiwe na mchezaji labda wawili tu. Yaani muwe hata watatu, hata kama wangekuwa wanne, hata kama wangekuwa saba, hata kama wangekuwa 10. Money is talking, you know. Yanga sasa hivi yani wachezaji wote nikwambie. Hiyo nakwambia. Sio kwamba yani hii kweli kaka. Yaani wachezaji wote wanatamani kuchezea Yanga Afrika. Hakuna mchezaji katika Afrika hii ambaye hatamani kucheza Yanga. Wale wenyewe walioko kule kwa Simba wale. Yaani wote wale wakikaa kidaa wanatamani wachukuliwe na Yanga. Lakini sasa tatizo nacho kiwango. Kiwango. Kiwango babu. Kiwango nacho.